Huyu hapa ni mwathirika wa ndoa za utotoni, anatueleza kinagaubaga yapi amepitia na nini kimemkuta mpaka sasa yupo katika kituo hiki cha Agape. Endelea kuungana nami kumsikiliza.
Nilikuwa hapa, nimekuja hapa nilikuwa mimba ya kaka yangu.
Yaani ilikuwaje mpaka kaka yako akakupatia hiyo mimba?
Tulikuwa nimefuata maji, nikarudi, kaingiza ndani, kanifungia mlango. Na usiku tena mlango akafungua, kaingia, akasema hivi, usiseme, usisema na kutandika. Siku nyingine nilienda shule, akaniambia hivi, mwalimu, mbona una mimba? Nikamwambia ya nani? Ya kaka yako. Tukaenda polisi, tukaambiwa hivi na mwalimu mkuu, mimba ya kaka yake mama nyumbani. Nikaenda nyumbani, akaanza kuniambia mama, mbona umeambiwa na mbona umemwambia kaka yako, badala useme lingine tu. Nikaniacha. Siku nyingine wanauza ng'ombe, niwache wanauza ng'ombe zote. Sasa hivi mbuzi tu wanauza. Polisi walisema hivi, akija huku wanakamatwa. Kaanza kunituka mama yangu, kunitukana. Akasema hivi, mbona umesema kaka yako amekupa mimba? Mimi nikikamatwa nitakuchinja. Alafu nakamatwa. Ndo nikafika hapa.
Pole. Na hebu tuambie ni mateso gani uliyapitia wakati wa kujifungua, kwa mtu ambaye afahamu kwamba ajue mimba za utotoni ni mbaya.
Yaani kipindi unajifungua ulipata changamoto gani?
Ulipata shida gani mpaka mtoto ana maziwa anapata, ili wajue kwamba mimba za utotoni ni mbaya?
Labda damu ilimwagika kwa wingi ama yaani kitu gani ambacho
Sijapata maziwa sina. Nilijifungua saa 7 mchana.
changamoto gani sasa ambayo uliipata? Yaani inamaanisha labda ulipata maumivu kwa kiasi gani, labda kipi kimetokea?
Kwenye bajaji nilipata maumivu.